Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.
Sawa bwana.
Bwana, kama mnavyoona Chui.
Yo, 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 yo.
Chui bwana, inakuwaje?
Eh bana eh. V Vanny Boy au sio bana? Tuna enjoy, tunafurahi. Kidogo kichwa changu hakiko sawa, tungeweza kufanya interview lakini akili yangu haijatulia. Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.
Kwa ufupi tu, watu wameenjoy kama balozi, umekuwa balozi bora, unaenjoy na mashabiki zako. Hii kwa kama balozi unafurahi kuenjoy na mashabiki zako, kupati nao kama hivi hata kwa kidogo tu?
Yeah, maisha mazuri na enjoy. Also kila kitu na enjoy. And thanks for coming. Also bana. Yeah, nafikiri ni kitu kizuri. Tuna vitu vingi vya kuongea. Sema tu saa hizi kuna show na wai. Kuna show na wai leo, kuna show ya Mr Blue. Na mimi ni mtu ambaye namkubali sana Mr Blue. So inabidi ni wai na sio kitu kizuri mbele ya kamera kuonekana umeacha interview umekimbia. So I just wanna say sorry kwa hiyo, kwa sababu muda huu ndo naondoka. Next time njoo, milango iko wazi, tufanye interview, unioji kile unachojisikia, lakini kwa muda huu natakiwa ni wahi, au sio bana? Sijui kama nakosea.
Tuko sawa, tunakushukuru kwa time yako pia.
Tuko sawa. Thanks a lot, Vanny Boy.
Tumemwaga hela sana. Sana hela.
Au sio? Pesa zile mwaka.
Pesa zimemwagika.
Pimbi huyo. Bwana Pimbi anaingia kwenye ndinga moja kali sana akiongozana na bosi wake Rayvanny Vanny Boy. Pimbi huyo. Bwana, naona unafunguliwa na mabouncer.
Nafunguliwa milango na mimi. Funguliwa milango na mabausi.
Bwana, muonyeshe Pimbi, muonyeshe Pimbi. Bwana, kwenye PTV Tanzania usiku huu kama mnavyoona tupo ofisini kabisa kwa mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy, na aliyoko mbele yako ni Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Leo kapata mwaliko moja kwa moja kufika hapa kwa Rayvanny Vanny Boy Chui. Fahamu kabisa kwamba leo ni siku ambayo Rayvanny amewasili kutoka London. Kwa hiyo Mr Pimbi amefika hapa kwa Rayvanny kidogo kula bata bwana. Bwana Mr Pimbi, ni aje mwanangu?
Good good mzee baba.
Naona ni usiku huu umekuja kwa mwanamuziki wako Rayvanny.
Kama kawaida mzee baba, all the way from Morogoro, mimi nilikuwa Morogoro, lakini nilipopata hii taarifa bosi akaniambia, nikasema haiwezekani.
Okay.
Lazima nisimamishe mambo yangu yote, nisimamishe kila kitu, niruke mjini kwanza nikamsupport bosi wangu.
Kwa hiyo Rayvanny amekualika usiku huu.
Amenialika tangu ilikuwa ni juzi usiku, ndo aliniambia. Mac Voice naye akanipigia simu, lakini meneja pia akanipigia simu, wote wakanipa taarifa juu ya shughuli hii na wakaniambia, Mr. Pimbi, wewe ni mtu muhimu, hutaki kukosa katika hii shughuli. Fanya kila unavyoweza. Maana aliniuliza uko wapi? Nikamwambia bana niko Morogoro, nina kazi. Akasema airisha kila kitu unachokifanya. Panda ndege njoo.
Okay. Hongera sana, nimeona Rayvanny amekupokea pale kwa furaha kweli kweli. Hebu tuambie kidogo mbele ya watazamaji wa PTV Tanzania, Rayvanny anajivunia nini kwako jinsi nilivyoona amekupokea pale?
Nimekuwa mtu mwema sana kwake, nimekuwa mtu mzuri sana kwake, lakini pia nimekuwa ni mtu ambaye sina tamaa na vitu vingine. Unajua tangu nimeanza kufanya kazi na Rayvanny vishawishi vimekuwa ni vingi sana.
Ushawishi gani?
Vingi sana. Watu wanakuja wanapanda dau. Watu wanakuja wanapanda dau. Ah, Mr. Pimbi, kwani Rayvanny anakulipa shilingi ngapi? Kwani anakupa shilingi ngapi yule bana? Kuna mtu mimi namjua, tunataka tupande dau utoke huko. Nikamwambia hapana. Mimi kwanza Next Level Music naipenda kutoka katika moyo wangu. Yaani hilo ni la kwanza. Na masuala ya kazi ni mambo mengine. Mimi hata leo Rayvanny akiniambia Mr. Pimbi ondoka, atanikuta hapo na galagala.
Getini hapo.
Hapa getini nakwambia atanikuta niko na galagala. Hata kesho akiniambia Mr. Pimbi ondoka, sintokubali. Na yeye anajua na nishamwambia. Bana Rayvanny, wewe siku ukanifukuza ujue utanikuta hapo nimelala nimegalagala.
Next level. Hutaki kabisa kuondoka.
Ah, natokaje sasa mzee baba? Wewe Next Level Music hela raha kama hizi, wewe unatoka unaenda wapi?
Sawa sawa. Sasa Rayvanny alienda London, tuliona pale shamla shamla Rayvanny na Zari the Boss Lady. Unaonaje harakati nzima za mwanamuziki Rayvanny kwenda kujumuika kwenye party London wakati huo wanamuziki wengine wako nyumbani?
Kuna watu hawakijui. Rayvanny pamoja na kwamba alienda London kwa ajili ya shughuli ya Zari, lakini alikuwa na shughuli zake binafsi na wasanii. Kuna wasanii wawili wanafanya vizuri sana wako London. So Rayvanny alikuwa ameenda pia kufanya nao mazungumzo, sio tu kushiriki tu shughuli ya Zari, alikuwa na mambo yake mawili, kwa akaona ni bora apige jiwe wawili, apige jiwe moja kwa ndege wawili.
Okay. London pale.
London pale, na mambo yameenda bulbul.
Okay.
Wasanii wote unawajua wewe wamekubali. Kuna wasanii wakubwa wawili wako London, mimi siwataji. Bosi tayari. Unamsikia bosi huko anaongea?
Sawa sawa.
Mambo ni bulbul.
Baada ya Rayvanny kwenda London tumeona Diamond Platnumz ametangaza kwamba sasa hivi ni muda sasa wa kuandaa mabomu yake. Ni muda ambao wale wasanii waliokuwa wanasema Diamond ameishiwa sasa hivi wanakwenda kuaibika, na anasema kwamba mwezi wa 7 ni mwezi wa Diamond Platnumz hadi mwezi wa kwanza 2024. Unadhani kwa nini Diamond ametangaza matamko, ametangaza hivi kwamba kuna mawe yanakuja baada ya kuona Rayvanny ameenda London?
Ni pressure tu. Na mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Mimi Rayvanny amenionyesha chatting zake na Justin Bieber. Hivi ameniambia Mr. Pimbi angalia. Yaani Justin Bieber yupo kitandani lakini anamwambia Rayvanny kwamba ile project yetu njoo tuifanyie hata hapa hospitali. Justin Bieber anambembeleza Rayvanny. Rayvanny akamwambia hapana, mimi nina utu. Ngoja kwanza afya yako itengamae, mambo yaende sawa and then tutakaa tutafanya hiyo project. Mimi nataka nikwambie kuna project ya Rayvanny na Justin Bieber inakuja very soon. Mr. Pimbi, msemaji wa Next Level Music, nimetamka. Nikitamka hakuna kinachopingika.
Haipingwi hiyo.
Nikitamka kimetoka meza kuu. Sasa nakoseaje sasa mzee baba?
Diamond asema kwamba mwezi wa 7 ni wa kwake, sio wa Rayvanny wala Harmonize.
Sio kweli. Ni maneno ambayo kila mtu lazima aongee.
Sasa Big imeshaongea sasa, Rayvanny hizo collab anafanyaje sasa?
Big muda wake ushaisha. Big muda wake yani ameshafika kwenye kile kikomo. Kile kikomo tayari Big ameshafika kwenye kikomo. Sasa hizi ni muda wa vijana. Awachie vijana.
Sema kwamba atakaa namba 1 on trending tangu mwezi wa 7 mpaka 2024 mwezi wa kwanza.
Sio kweli.
Baada hapo atamwachia msanii wake mpya.
Nakwambiaje, wewe subiri utaona. Yeye atakamata namba 10. Atakamata namba 10. Sasa amesema trending mpaka Januari. Sijui ngapi. Yeye ndo atakaa namba 10.
Anasema kwamba kuna watu wanamuonea wivu na wanasema kwamba ameisha kwenye muziki.
Nani anamuonea wivu? Wewe unafikiri anaweza kumuonea wivu dada?
Wananionea wivu mimi.
Mimi nakwambia subiri, mambo mazuri yanakuja. Kwa Rayvanny mambo mazuri yanakuja. Mimi niko jikoni, naona kila kitu ambacho kinapikwa. Nakiona kila kinachopikwa nakiona. Kwa stay tuned, kuna mambo mazuri yanakuja sana.
Diamond anasema kwamba wakati napambania muziki wa nje wengi waliniona mimi kama bwege tu.
Ni maneno hayo. Actually huwezi kukataa. Amepambania sana muziki wa Bongo Flava, hilo huwezi kulikataa. Ukweli haupingiki. Lakini muda wake umeshaisha. Tunakubali amepambana sana, amesaidia sana kuitangaza Bongo Flava, lakini time up.
Bwana, pamoja sana bwana. Naona mambo ni mazuri kweli kweli. Mr. Pimbi huyu ameshaingia kwenye ndinga na Rayvanny humo ndani, mambo ni mazuri kweli kweli. Ndinga hiyo tayari kabisa, Rayvanny akiwa anaondoka katika mazingira haya kuelekea sehemu nyingine. Fahamu kwamba Rayvanny ndiye mwanamuziki ambaye anaongoza kufanya vizuri kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Mambo ni mazuri kweli kweli. Rayvanny ametoka leo London na hapa amefanya party kidogo fupi ambayo imefanyika hapa. Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Wengine wanasema kwamba Rayvanny ndiye mwanamuziki namba 1, wengine wanasema kwamba Rayvanny ni mwanamuziki namba 2, kwamba namba 1 ni Diamond Platnumz, anayefuata ni mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui. Ni mwanamuziki ambaye anazidi kufanya vizuri kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Juzi hapa leo mwanamuziki Rayvanny ameachia ngoma yake inaitwa Nakupenda. Ni ngoma ambayo Rayvanny ameachia siku ya leo na bado ngoma inafanya vizuri kweli kweli, na sisi kama PTV Tanzania tukaona tufike hapa kwa Rayvanny tuzungumze naye. Rayvanny sasa hivi yupo na mpenzi wake Faima, wanazidi kunoga kweli kweli kwenye mahusiano yao. Unafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni mwanamuziki ambaye alikuwepo chini ya mwanamuziki Alikuwepo Tip Top pale, alikuwepo Tip Top Manzese pale kwa Madee, na baadaye Rayvanny akatoka pale kwa Madee na kwenda kujiunga na mwanamuziki Diamond Platnumz, na hadi sasa hivi ninapozungumza ndo Rayvanny amefungua lebo yake ya Next Level, na sasa Rayvanny anajisimamia yeye mwenyewe kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Rayvanny maendeleo ni mazuri kweli kweli kwenye mziki wake. Sasa hivi ana lebo yake ya Next Level. Sasa hivi hayupo tena mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Unafahamu kabisa kwamba pale Wasafi aliondoka Harmonize. Konde Boy ndiye mwanamuziki wa kwanza kuondoka pale Wasafi, na baadaye akafata Rayvanny akaondoka pale Wasafi, na aliyebaki pale Wasafi sasa hivi ni Rayvanny pamoja na
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.